Haya, asanteni sana. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na ninasikia marafiki zangu ambao tulikuwa nao one term wameanza kuroga kwa serikali. My friend, wenye wako kwa serikali ndio hawana pesa kwa hii bunge. Nataka kuambia vijana wenye wako kwa serikali kwa hii bunge ndio hawana pesa, hawana pesa.
Umesema ati hawana? Onyesha M-Pesa yako.
Hata jana rais alikuwa hapa na gavana, ndio walikuwa wamelia zaidi, hata ya kununua sukuma hawakuwa nayo. Jana rais alikuwa hapa. Mimi nikienda mahali naendanga nakuja na pesa upinzani wanakula. Ndugu yangu, nataka kusema hivi. Uchaguzi kwanza, rais wa bunge ya Jacaranda.
Ndio hii M-Pesa yako, onyesha yako.
Mimi nataka kusema hivi.
Onyesha yako.
Nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027 tusidanganyane vijana.
Anatudharau bwana.
Kama bado tuko na akili taira, akili ambayo hajui ya kwamba tunataka nini, my friend, bado tutapoteza. Tutapoteza zaidi. Ndugu zangu, uchaguzi haimaanishi ya kwamba mimi mjukuu nikiwa kwa serikali wafuasi wangu wako sawa. Hiyo sio uchaguzi. Na hii nataka kuzungumza kwa jamii yangu Luo Nyanza. Tafadhali, kama serikali hii ni nzuri kwetu kama jamii, tujiulize, tumepewa sisi kama vijana nini ndani ya serikali ya William Ruto? Kama vijana, sio kama mbunge, sio kama gavana, sio kama bwana ya gavana, sio kama bibi ya gavana. Sisi vijana kutoka Luo Nyanza, ni nini tumepewa katika serikali ya William Ruto? Ama wale wabunge zetu kama wako Omosi, tafadhali nikuheshimu.
Mingi. Ang'uono amos kata
Tafadhali, najua wewe ni mtu wa Ruto. Tafadhali.
mos kachwany. Donga sakwayi ng'uono.
Tafadhali Omosi. Mimi nataka kuuliza, vijana wangapi wameajiriwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Hapa KRA, mahakama iliamuru ya kwamba KRA inafaa kuvunjiliwa mbali ili kabila zote iteuliwe katika kwenye idara ya KRA. Hao bado wameshikilia Mkikuyu na Mkalenjin. Wajaluo wangapi, Waluhya wangapi wamepewa kazi KRA? Mahali mahakama iliaramusha akasema kwamba wafanyakazi wa KRA hawafai kwa sababu imeshikilia kabila mbili. Then unakuja hapa Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, unasema 10 wakati Mkalenjin anatajirika, wakati Mkikuyu anatajirika, wewe bado unasumbuka hapa ukatupigia hadithi ya 10 bila break. My friend, sipigi kukua kwa serikali, lakini nani ana benefit? Boss wako tajiri trilionea, wewe maskini kachara, wewe ndio tusa huu boss wako ndiye akuwe tajiri, kwa sababu ukikuwa tajiri hautafanya maandamano ndio alipwe na serikali. Wake up young man. Tutakuwa jinga hadi siku kama vijana kutoka Western Luo Nyanza. Tunaimba serikali 10, unaimba na hata nyumba ya mabati umeshindwa kulipa. Unaimba serikali 10 bila break. Mamako kule mashinani anakufa, dawa hakuna hospitali. NHIF imeondolewa ikaleta SHA ya Mheshimiwa Rais. My friend, then unakuja hapa. Sasa wenye wanafaidika ni jamii ya Oria. I will not fear to say. Ukienda mambo ya environment, hadi Duale alikuwa hakajiri wa jamii zake. Sasa yako kwa health, masuala ya matibabu, jamii kutoka Somalia wameajiriwa. Nyinyi ng'ombe umeajiriwa na nani? Then unaniambia 10 bila break. Hata Duale ako sawa. Ndio maana hata akikuwa kwa serikali hakuna Msomali atateta. Kwa sababu akiingia anaingia na jamii yake. Sisi ng'ombe, mtu akiingia unasema uko sawa wewe ng'ombe mwenzangu. Then unasema tuko sawa 10 bila break. For what benefit? Lake Victoria leo hii KJS ambayo inafanywa kule kwetu ni jamii ya Somalia. Sisi tuko wapi? Na tuko na treasurer, tuko na energy. Inatufaidi na nini kama jamii? Then unakuja hapa umesahau mahali umetoka. Wewe unaabudu mtu ambaye analisha bibi yake na girlfriend zake. Mama yako ana tabu kule nyumbani. Unaniambia 10 bila break. Kwani Ruto ndiye amekuwa mwanaume ambaye ana akili kushinda Uhuru Kenyatta Muigai? Yeye ndiye amekuwa clever kushinda mheshimiwa mwenda zake Kibaki. Yeye ndiye amekuwa na ujanja mingi kushinda marehemu Daniel Toroitich arap Moi yenye hako interfere na NHIF. So yeye ndiye clever ambaye anaona NHIF haifai, anafaa kuleta kampuni yake ya SHA. Then unakuja hapa unatuambia 10 bila break. My friend young man, wake up. Usipoamuka utakuwa mtumwa Mjaluo mwenzangu, Mluhya utakuwa mtumwa hii Kenya. Miaka nenda utarudi. Angalia Mombasa Port imechukuliwa na jamii kutoka nje. Mswahili ako juu ya mawe anachonga mgoka.
Kwa sababu mali yao ya kama Mombasa Port imepewa jamii fulani, my friend. Until when, Mjaluo, Mswahili, until when, Mluhya? Uko hapa unasifu William Ruto, unasifu mamako anakufa, unasifu mwanao hawezi soma. Sai funding new model funding university. Ruto ameinterfere kwa sababu hataki wewe maskini usome. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga, Ruto ndio mrefu, anataka new funding model. Usitumie akili, my friend. Akili sikuwa helmet kwako, Mjaluo mwenzangu. Mluhya, akili sikuwa helmet mwenzako. Mswahili, akili sikuwa helmet. Juzi tu nikimalizia, Mheshimiwa Spika, Moi University ilikuwa inafungwa, hata ilikuwa inauza mali yake hadi umbwa. Aliyechangia Moi kusambaratisha ni Mheshimiwa Rais William Ruto. I will not fear to say. Wakati Mluhya alikuwa anafaa kukuwa vice chancellor ya Moi, wakakataa, wakasema wanataka Mkalenjin mwenzao. Imeanguka ama haijaanguka? Alianguka si msimu, aliangusha si Mluhya, si ni jamii yao? Kwa sababu siasa ya kumbafu, then wewe pia unafuata siasa ya ujinga kama hiyo. Enda Rift Valley watu wanaumia. Wenye kupanda mahindi bado wanaumia. Kama wanasiasa kutoka Rift Valley wanaweza kuagiza mahindi kutoka nje, mali kuleta Kenya, then wanatuambia nini wewe utafaidika? Kama Mkalenjin ndiye mahindi yake imekwama, wanasiasa kutoka Rift Valley wanaleta mahindi kutuuzia sisi. Wake up, young man. Usipoamuka utakuwa mtumwa chini ya uongozi wa William Ruto.
Well done. Bwana unapatanisha pesa.
Asante sana.